Mungu aliyekupa uzima wa milele alimpa. Uwe mwaminifu mpaka kufa. Anazungumza na nani? Yeye aliyempa uzima wa milele. Uwe mwaminifu mpaka kufa. Uwe mwaminifu mpaka kufa. Mungu anazungumza mambo haya. Kwa nini azungumze? Kwa nini sasa leo mtu unakuwa na hofu bwana?
Ya moyo takulinda,
Unatembea hata kama kuna mlima, hata kama unateleza, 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 unashika lile neno lako ukithamini ya kwamba yeye aliye mwaminifu amekupa kitu cha thawabu kubwa.
na najua kwa kuna chemi chemi
Kwa sababu ninaongelea eneo ambalo ndio eneo tata. Watu wengi hawatembei katika uvumilivu, na ndio maana wanafika mahali wanaweza wakapoteza vitu vya thamani au wakaviharibu au kakichafua kile kitu cha thamani ambacho Mungu amekupa.
takujengea boma
Nisikilize.
salama adui.
Mungu aliyekupa uzima wa milele alimpa. Moja ya mambo yaliyosema uwe mwaminifu mpaka kufa. Hicho neno, hebu sikia, wakati wa Ufunuo anamaliza sasa, anazungumza mambo ya kanisa. Anasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Anazungumza na nani? Yeye aliyempa uzima wa milele. Anatakiwa uwe mwaminifu wapendwa. Uwe mwaminifu mpaka kufa wapendwa. Yaani unatembea kabisa, unakutana na mlima kabisa, mlima ambao unagharimu maisha yako. Mungu wako anasema uthamani na ubora wa thawabu ya uzima wa milele. Anakuambia uwe mwaminifu mpaka kufa. Uwe mwaminifu mpaka kufa. Mungu anazungumza mambo haya. Kwa nini azungumze? Kwa nini sasa leo mtu unakuwa na hofu bwana? Unakuwa na hofu na maisha na mwendo wako, unakuja kufika mahali unadhani uko peke yako. Mungu alipokupa uzima wa milele amekupa na ahadi zake, ili ahadi ziwe ngao kwa katika maisha ya kiroho. Hizi ahadi hizi ziwe ukumbusho kwako ya kwamba pamoja natembea hivi, lakini Mungu wangu amezungumza nini? Kwa hiyo ufike mahali uthibitike ya kwamba kweli umekamata hizo ngao ambazo Mungu wako amekuambia. Unatembea hata kama kuna mlima, hata kama unateleza, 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 unashika lile neno lako ukithamini ya kwamba yeye aliye mwaminifu amekupa kitu cha thawabu kubwa, cha thawabu, cha thawabu. Kwa nini upoteze? Kwa nini upoteze uvumilivu? Kwa nini usiwe mvumilivu? Kwa sababu ninaongelea eneo ambalo ndio eneo tata. Watu wengi hawatembei katika uvumilivu, na ndio maana wanafika mahali wanaweza wakapoteza vitu vya thamani au wakaviharibu au kakichafua kile kitu cha thamani ambacho Mungu amekupa. Kwa nini usiwe mvumilivu? Kwa nini sasa? Kwa nini maisha yako yasiwe kwenye uvumilivu? Maanake uvumilivu ni tunda ambalo Roho Mtakatifu anachipusha kwetu kwa ajili ya kukutana naye. Unapokutana na mtu, uwe mvumilivu baba, uwe mvumilivu mama, kijana, uwe mvumilivu. Mungu anajua utakutana nayo haya, ndio maana ameandaa hayo. Naona nataka uwe mvumilivu. Wakati mwingine unaweza tu kunyamaza, sio mpaka useme, maana ukisema utaharibu maneno, utasema vibaya. Kwa nini useme? Sio kila kitu lazima useme bwana, si unyamaze. Kwani ukinyamaza unakuwa nini? Kuna mahali pengine unaona hapa moyo umeharibika, nikisema hapo nitasema ovyo, au nitaenda mbali na huyo mtu, au nitaenda mbali na jirani yangu, au nitaenda mbali na ndugu yangu, au nitaenda mbali na mwanangu. Kwani useme? Si unyamaze. Hello. Apewa utukufu. Nisikilize. Uzima wa milele sio kitu ambacho chepesi kama watu tunapofikiri, wala tunapokosa kuthamini. Kwa nini Usithamini kitu ambacho umepewa na Mungu wewe. Mungu aliye mtakatifu amekupa wewe. Ndio maana kwamba sio kwamba tunapewa, no, no, no. Ni mtu mmoja peke yako unapewa wewe peke yako. Mungu anakuamini, anakupa uzima wa milele. Nikwambie hivyo, hata wakati kwa mfano injili naubia, jamani jamani, tunataka watu sasa, karibieni mahali hapa, sikia habari njema za ufalme wa Mungu. Wakati neno la Mungu linapohubiriwa, ninasema hivi, hata kama mnakwenda wote pamoja, nasema hivi, ujumbe uliompata kila mmoja na kuamua kuokoka haufanani ulio ndani unaomsababisha ajinyenyekeze kwa Mungu, haufanani. Hata ingelikuwa ni wamama tu, hata ingelikuwa ni mabinti tu, hata ingelikuwa vijana wa kiume tu, hata ingelikuwa wababa tu, nasema hivi, ule ujumbe uliokufanya uone sababu ya kwenda kuupokea huo uzima wa milele haufanani na huyu. Pamoja siku moja ujumbe mmoja uliohubiriwa, lakini mapokeo ya ule, yani namna ya kupokea ule ujumbe na kisha kuutii na kuufuata yale maelekezo yaliyotolewa, ujumbe ulio ndani ya kila mmoja huwa ni tofauti, ni tofauti. Sasa hicho kitu sio kitu cha kupuuza.